Yalikuwa yanahusu ni kwa nini tulitaka kumzuru Boni, na la pili tuna ujasiri gani wa kwenda kwenye hayo mambo wakati huu ambapo inaonekana hali si nzuri sana. Kwanza nianze na hilo la kusema kwamba ni kwa nini tunataka kumzuru Boni. Tulitoa maelezo marefu sana kwenye kamati kuu na ndio maana tumefikia hapa ambapo nimesema hakuna shida kubwa ambayo ilionekana kama mlivyosikia maelezo ya maazimio ya kamati kuu, kwa sababu swala la kuzuru ni swala la jinai na ni swala ambalo lisingepashwa kuishia hapa lilipoishia kama ingekuwa hivyo. Lakini niwape tu kwa kifupi sana kwamba kilichopelekea kuonekana kwamba tuna mpango wa kumzuru mtu yeyote ni kwa sababu hii klipu ilitoka kwa bahati mbaya, na kwa maana hiyo mazungumzo yote kwa ujumla yake hayakusikika mahali pengine. Kwa hiyo kinakuja kitu ambacho unavyosema kumtoa mtu alafu mtu anaamua kufanya tafsiri yoyote, kumtoa sadaka, kumuua, kufanya nini na vitu kama hivyo. Lakini ukisikiliza maelezo mengine yote kama yangekuwa yamerekodiwa, hakuna kitu kama kumzuru mtu. Lakini linabaki kuwa kosa kumzungumza mtu ambaye hayupo kwenye mazungumzo yenu, na sasa inavyoingia kwenye public kama hivi, maana yake lazima kuwepo na mashaka. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho, na ndio maana nimetumia mfano wa kwamba wewe ukigonga, umegonga gari nyuma ya gari, umegonga gari lingine nyuma, na ikawa kweli breki ndio zimekatika, maana yake haiwezi kuwa hauwezi kukwepa kwamba ni kosa. Ni kosa lakini ambalo limetokea katika mazingira hayo ambayo yamesababishwa na kukatika kwa breki. Kwa hiyo hilo ndilo la kwanza, kwamba sasa kuna ujasiri gani? Maana yake hili swala linakuwa redundant, halina majibu yake, ni hayo maelezo ya mwanzo kwamba hakuna dhamira yoyote ambayo ilikuwa na makusudio maalum ya kwenda kuzungumza. Na hapo sasa nakwenda kujibu ile swali la mheshimiwa hapa wa Clouds aliyesema mlikuwa walevi au namna gani. Kwa kweli tulikuwa tuko very sober na tulikuwa tunaendesha gari tukiwa tunazungumza, na kilicho provoke hayo mazungumzo ni, ndio maana nakwambia mngekuwa mmejua picha nzima ingekuwa kitu kingine. Ni hoja tu tuliyokutana nayo mahali fulani kwenye ubishi fulani ambayo ilikuwa ina, unajua huu mjadala unaendelea kuhusiana na hiki na kile, ndicho ambacho kilikuwa kinatufanya sasa sisi tuwe tuna discuss yale ambayo tulikutana na mtu mmoja akawa anatueleza, ndio yaliyotufikisha kwenye hicho kipande ambacho kimeingia kwenye hewa. Kwa hiyo tulikuwa tuko very sober, tulikuwa hatuko katika hali yoyote ya ulevi. Sasa hili lingine la kwamba tumekiri kwamba tunahujumiana, na lenyewe kwa kweli kwa maelezo ya swala la kwanza, hakuna hujuma yoyote ambayo tulikuwa tumeipanga, kwa sababu ni mazungumzo tu ambayo tulikuwa nayo tu kwenye gari kutokana na provocation fulani ambayo tulikutana nayo mahali fulani, na kwa sababu kiliingia kipande kidogo kikawa ni kitu kina henya ambacho kinaacha maswali mengine mengi, ndio kitu ambacho kilipelekea kwenye hilo. La mwisho ni nini msingi wa mazungumzo yetu, na hasa yale mambo yanayosemekana kama ya sijui kuna wizi wa ruzuku na kadhalika. Hili jambo mimi binafsi nilishalitolea maelezo siku nyingi sana toka nikiwepo hapa kwenye chama kama mkurugenzi wa fedha kwa muda mwingi. Nimekuwa nikisimama hapa kutoa maelezo kuhusu matumizi ya fedha za chama, na nikasema ziko ripoti zinazotolewa na CAG na ziko ripoti za ndani zinazofanywa na wakaguzi wetu hapa. Na hapa ndani ya chama tuna mtu anaitwa internal auditor ambaye anafanya ukaguzi kabla ya na kuandaa hesabu zetu kabla hazijaenda nje kulingana na sheria zinavyotaka. Sasa na nimekuwa nikitoa kila siku Kwamba kama kuna mtu anayefahamu kuna tatizo la matumizi mabaya ya fedha kwa afisa yoyote, ikiwa ni pamoja na mimi, ni hizi pesa ni za umma, unapashwa uchukue hatua na si kulalamika lalamika tu na hivi na nini. Kwa hiyo hata hiyo ambayo tulikuwa tunazungumza ni katika msingi huo huo kwamba kama kuna mambo ya msingi ambayo hayaendi vizuri kwenye matumizi mabaya ya fedha na nini na nini, maanake viongozi wetu wanatukanwa, sijui ufisadi, sijui nini na vitu kama hivyo, basi hayo ndio yangefanyiwa kazi.